Askari alikuwa analia, so painful, so painful, na ananifanya mimi nisikie mbaya sana as the pastor. I'm feeling bad.
Pole sana.
Juu kama mimi ninge, I don't know what to say to this Ruto. Mimi sijui kama Ruto ako na watoto kwa boma yake. Ni vile ni tasa ama ni nini? Au damu yote na Tuesday sasa tunaenda maandamano. Ruto, shame on you, shame on you.
So as you can see unaweza pata mama amekasirika hapa, na nikuulize, pole sana usilie. Saa mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Kiki.
Ehe, Kiki.
Kwa majina kamili wananiita Gaki.
Gaki.
But tukikuja kwa Jaba wananiita Kiki Jaba Base.
Hey, so hii ni Kiki Jaba Base.
Hii ni Kiki Jaba Base.
Sasa hiyo finance bill ilikuwa inaenda kupitishwa, but kumekuwa na maandamano all over the nation, watu wakakataa, hawataki hiyo finance bill. So government imeclaim ati ime reject hiyo finance bill. Sasa kulikuwa na 204 members of parliament wenye walipitisha hiyo finance bill.
Na
Wewe kama mwananchi unaweza waambia aje?
Mimi kama mwanamke boma wa Jaba kwa Ruto, mi namwambia ni ndio tu ametuweka, ni kama tumewekwa ICU. ICU unajua huwezi ongea, huwezi lala, ujue uko wapi. Hii finance hajaitoa bado, ametuweka tu pending ndio aone vile kutaendelea.
Hajaitoa bado.
Kwa nini huyu Ruto hao watu wameuawa wote? Hajawahi itana mikutano, hajawahi itana anything aseme kwa sisi. I personal niko na relative nililose kwa hiyo mjadala, kwa hiyo maandamano.
Hey. Pole sana.
And now huyu Ruto sijui kama ako na watoto, watoto wake sijui kama aliletewa ama aliadopt, such that ana uhusiano wowote kwa sisi kama wamama.
So umesema uko na relative kijana mwenye aliuliwa kwa maandamano.
Yes, aliuawa bullet tatu kwa miguu na mingine kwa tumbo.
Sana.
Alafu Ruto anasema ako ready kuandamana na mwenye alishoot huyu kijana, si mwenye aliuawa. Ako ready kuandamana na hao sasa mwenye amekufa sasa ataandamana na yeye akiwa wapi? We have already lose na yeye watoto wake wako. Sisi sasa sijui kama ni yeye anakuja kurepresent kijana yetu kwa boma ama tutafanya aje?
Sasa nikuulize, umesema umekuwa na relative ameuliwa kwa maandamano na ilikuwa peaceful.
Yes. Yes. Yes, it was peaceful. Na alisema Kindiki professor akasema, "Do not harm these guys. When they do peaceful maandamano, tukifanya maandamano si tusiguze vitu za wenyewe." Vijana wetu zidint after walivamiwa na hao askari alipewa freedom. That's why they defended themselves. So vijana wetu hawakuwa na makosa.
Okay. Na nimesikia president wenye wanaita Zakayo akisema ati wenye waliingia kwa parliament ni criminals.
Yes. No.
Hivyo ndio anasema ni criminals wenye waliingia kwa parliament na anaenda kuwatafuta wote, kila mtu atalipia. So now mimi according to the videos zenye tumekuwa tukiona watu wameingia hapo ni thousands. So wewe kama mwananchi unaweza sema aje?
So Mi naweza uliza Ruto one word only. Can he identify those boys? How will he look for them? Which agendas do he ask to those our guys to look for? Wengine ni mahututi. So badala ya aendanishe na hawa wenye waliuawa, anaendanisha na criminals. Criminal ndio Kenya.
Wewe kama mwananchi unaweza sema aje? Kuna wale polisi wamekuwa wakishoot vijana na vijana hawakuwa armed, walikuwa wanafanya peaceful demonstration. So wewe unaweza taka serikali ifanye aje kwa wale polisi ambao walikuwa wanashoot vijana wenye walikuwa wanafanya demonstration huko Nairobi na Kenya?
Mimi Hao police Hao police for now, kama mi ningekuwa president, wange lose job. Sudden job. Number two, kuna police alisema kwa media ako ready kujiuzulu because of what he is seeing our guys passing through. Wale watoto waliuawa vijana. Huyo mama askari alikuwa analia, so painful, so painful, na ananifanya mi nisikie mbaya sana as the pastor. I'm feeling bad.
Pole sana.
Juu kama mimi ninge, I don't know what to say to this Ruto. Mi sijui kama Ruto ako na watoto kwa boma yake. Ni vile ni tasa ama ni nini? Au damu yote na Tuesday sasa tunaenda maandamano. Ruto, shame on you, shame on you.
So as you can see unaweza pata mama amekasirika hapa, na nikuulize, pole sana usilie. Nikuulize, hiyo 2022 wewe vile ulikuwa unaona hiyo ahadi alikuwa anapeana, wewe ulikuwa na matumaini?
2022 kwa Ruto Nifanye nini?
Vile alikuwa anakuja campaign?
Ulikuwa na matumaini serikali vile amechukua kutakuwa na mabadiliko?
In fact, according to how Ruto alikuja kwa wananchi, akatuambia kaende kaende kabati kabati. We were ready for going forward. Kama mimi nauza jaba, nilikuwa nafikiria I will step forward to another vision, niende kwa another level.
Level.
Ama vile alikuwa Uhuru, Uhuru sijui naweza msalimia aje. Uhuru alitembea kote akituambia mambo na huyu fara, akatuambia huyu ni mkora, but people hawakusikia huyu ni moto, hakuna mtu alisikia. But how comes we are feeling on the same boat? So ningesema for now bottom up hakuna, please, hakuna, hakuna.
Hakuna bottom up.
Azirudie mahali yako, aziite mkutano kama the president of Kenya. Yeah.
Okay. Na alikuwa amepromise watu wanafanya small businesses, atakuwa anapeana tuseme kwa 50 billion. Atakuwa anasaidia bodaboda, mama mboga na watu wa jaba. So wewe so far umebenefit nini from the government?
Hakuna kitu nimebenefit. I was saving to M-Shwari. M-Shwari now my money is pending. I can't withdraw 'cause nilikuwa na loan. Wote akijack. Such that tulikuwa tunajua tukichukua Hustler Fund itatupeleka mbio. It has already gone bottom down. We have not raised anywhere. Pikipiki alisema ataleta za kucharge. Give us one year yam in Tharaka Nithi County. Hakuna. Jaba base ni mimi naendea. Taxi very high. Hakuna.
Okay.
So
Sasa wewe unaweza muadvise aje kama mwananchi, unaweza muadvise aje kwa next time round akianza kuunda story na finance bill? Unaweza muadvise aje?
Naweza advise the President Ruto, please. You said finance umeachilia. Let it perish. Come to another agenda. Ziite mkutano na wakubwa wako, Senate, MPs, waite mketi together, you reason together to make our county ama our national government to be proud of. Yes.
Okay, we have 204 members of parliament wenye walipitisha hiyo finance bill. Wewe kama mwananchi unaweza waambia aje, including the member of parliament in this constituency? Utapata Patrick ali vote yes. So wewe kama mwananchi unaweza mwambia nini?
MP mwenye alivote yes. 2027 kaende kaende kabati kabati, no vote. I will make sure nimetoa viatu nitembee door to door nikielimisha watu wetu juu ya kuvote. We are not ready to give them vote again. Wasahau.
Wasahau.
Hata wakuja na nini, mwananchi kwake alipie nyumba, mtoto ako na yeye alipie tax, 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 tax. Waende wakae na Ruto mahali ataenda.
Okay, so kumekuwa na members of parliament, kumekuwa na accusation that some of the members of parliament wamekuwa wakipewa 2 million ndio waweze kupitisha hiyo finance bill, kuvote yes.
Kuvote. Naam.
Sa wewe unaweza waambia aje kuhusu hiyo story?
For one, naweza waambia walidanganya wananchi wa Kenya. Walitucheat in a hidden way such that hatungefungua macho. Tulikuwa tumefungwa. But for now tumefungua macho. So hiyo ilienda. The old has gone, the new has come. So we are ready to choose those who have the way forward to our national government, to our children, to our bottom up to raise, not to go down. As Kiki Jababe says.
Okay. Sawa, kumekuwa na this new generation ya Gen Z. Wewe uko na mtoto Gen Z.
I have a baby. Yes.
So Gen Z wameamka wakaamua kufanya maandamano. Hawana hadi kiongozi. Sasa nyinyi kama wale wazazi mnaweza ona mmefail Gen Z kwa sababu hao ndio wameamua kufanya hii maandamano. Wazazi mlikuwa mmenyamaza, hamkuwa mnasema anything throughout policies zimekuwa zikipita, lakini wazazi mmekuwa mkinyamaza. Wewe unaweza sema aje kuhusu Gen Z na kuhusu wazazi ambao wanatoshana na umri kama wako?
Gen Z. Gen Z, mi nikielewa kama mama ni watoto from 97 to
From 9 97 up to 2012.
Yes, up to 2000, whereby I have a baby. Mi ningesema kwangu nimehuzunika sana because naona these are the people who are perishing. These are the people which huyu rais anasema anawainua. So ni yeye anawapeleka kwa shimo. So ningesema kama ni maadministration wenye walivote no, we are talking to no, wawaite seminars such that our children will go, one of my daughter to go there, because wenye wameenda aliwadanganya atawapea kazi, no jobs opportunity. That's why they are going by force, by fire, because huyu the president ndiye alidanganya hawa vijana, ndiye alidanganya hawa 1997. Now we have them. Please rise, raise, please rise. Ita hao watoto wetu wasiperish kama wale wengine. I have the pain in my heart.
Yeah.
I have that baby who I'm looking for now. We are looking this baby as the parent, as the mother. We are very painful. Roho zetu zimehuzunika sana, rais, tukiona wewe ulikuwa kasisi, ulikuwa unaimba nyimbo za sifa kwa kanisa. Why can't you show us that love? Why brand everywhere? So tungeomba, mi ningeomba kama mzazi wa 1997 to 2000 children waitwe mkutano, waongeleshewe for us to raise such that bottom up kama ataendelea kama rais. Unajua walikuwa na mrespect sana. They respected this rais sana. Because Uhuru alikuwa anatembea na yeye kila fahali akituambia vile ako poa, ako mzuri, ako mzuri. Lakini ningeambia Ruto ajue bado kuna ODM nyuma. Baba ako, baba ako na baba mwingine ako. Yes.
Okay, so tukimalizia malizia, kumekuwa na, umeona president amejaribu, ameita mabishop, ameita mapasta, amewaita huko State House, wakakuwa na discussion. So wewe unaona aje, angeanza na mabishops ama angeanza na Gen Z ama angeanza na member of parliament?
For one, ange start on the root as the president. Angeanza kwa hii maGen Z.
Angeanza na Gen Z.
Cause ndio walimraise na ndio wanaendelea kumraise na ndio wanaendelea kuona uzuri wake. Alafu at the random, the reverend and my patron and what have you, we come together with the Gen Z to talk to them as the president presents what the agendas they are giving.
Okay. So guys, remember this is Tharaka Nithi County. Leo nimeamua kuinterview one of the small businesses. Niko na mama hapa and remember this county, the president got more than 80% of the votes. So this is a UDA stronghold and that's why I've decided to interview kina mama. So next episode nitakuwa na interview the boda boda guys. Nitakuwa na interview wale maboys wa mjengo. As you see, you know mi sipendi politics, but because of the maandamano here and there, nimedecide let's get to the ground and see what the people are talking about. Subscribe to our channel. Asante sana kutoa maoni yako. Naona kuna customers hapo wa Jaba, tusiwaeke sana. Zishike hadi kesho, si ndio? Sawa. Guys, make sure you subscribe to our channel. Na mkuje hapa kwa Jaba Base kama uko Chuka, this is Kiki Jaba Base, au sio?
Kiki. The best Jaba Base.
Yeah, cut.